Jina langu Ali Muhammad Omari. Sasa juzi niliibiwa pesa zangu kwa mazingara. Unaona? Sasa pale nikajihisi naumwa hasa nilipokushaibiwa hizo pesa zangu.
Ilikuwa
Ah, ilikuwa nakaa kitako. Nikaona hazimo tu mfukoni. Na kama pale nishazihesabu kamili nikaziweka mfukoni, nikajizama zimo. Zimo nikakaa kitako pale, kwa bahati pana tai kazima pap. Tai ile ilipozimika ile, nikasema kwani tai yazima hapa na zote zawaka, labda ishakufa. Kwa hivyo halafu nikaiona yawaka ile taa. Ilipowaka ile taa nikasema niondoke hapo. Kwa habari hii tai ifanya hivi, niondoke. Nikaondoka kama pale. Sasa nikakaa pale muda nusu saa. Sasa nikajiona ni mwepesi. Ah, nikajiuliza mie, kwani niwe mwepesi mie? Tena nilipojiza mfukoni mweupe, hamna kitu. Hapo nikaona baridi kubwa sana. Nilipoona baridi kubwa sana nikaondoka nikaenda ita mke wangu. Nilipomwita nikamwambia, halo, nishaibiwa tena, nishakufa hasa mfano. Kwa sababu laki yangu moja ndio ishanitoka sasa hivi. Pale wakaniuliza vipi? Nikamwambia hakuna vipi. Pesa ishanitoka tu, ishachukuliwa.
Baada ya kuniambia pale niliumia sana, lakini nikaona sina pa kufanya tena, ikabidi nimwambie tu haya, kwanza subiri tulishughulikie shughulikie hili jambo, lakini na tukazunguka na hata hatukufanikiwa. Ameona ni kimacho tu hichi.
Nimepokea taarifa kutoka kwa Mzee Ali Muhammad Omar, mkazi wa Shehiya ya Chumbageni, ameibiwa pesa zake kwa njia ya utatanishi, ambayo hela hiyo ilikuwa kwenye mfuko wake, na kuziangalia pesa zimo. Baadaye kuangalia tena kwa mara nyingine pesa hazimo kwenye mfuko wake. Natoa wito kwa jamii ya Chumbageni na wananchi kwa jumla kwamba matendo haya kama yatafanyika kwenye maeneo yetu au shehia zetu, basi ni kitu ambacho kitatudhuru sana, na tuache mara moja, la si hivyo sheria zichukue mkondo wake.